Kwingineko, katibu mkuu wa bawabu nchini Isaac Andabwa amelionya bunge la kitaifa kwa kujaribu kusambaratisha sekta ya walinzi wa binafsi baada ya ajira zao kupendekezwa zifanywe na watu waliohitimu kutoka kwa shirika la vijana wa huduma kwa taifa NYS. Kulingana na Andabwa, pendekezo kwamba askari hao wa binafsi nchini wanafaa kwenda kwa mafunzo kupitia NYS ni la kupotosha na kukosoa mwelekeo kutoka kwa wabunge hao. Andabwa anasema kwamba wataelekea mahakamani kupinga mapendekezo hayo anayosema kwamba yanatolewa bila kuwahusisha, akisema pia viongozi wa wafanyakazi nchini na wafanyakazi wenyewe wanafaa kuhusishwa kabla ya toleo lolote lile kufanyika. Hoja hiyo iliyowasilishwa bungeni na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu inalenga kuwapa nafasi ya ajira vijana waliohitimu kutoka NYS ajira, jambo ambalo huenda likawatupa nje askari hao bawabu.
National Youth Service is a government transitional kind of entity ili ukuwe prepared kwa mambo ya professionalism, unafanya service huduma kwa country ama nchi yako. So National Youth Service is not a professional, it's not an employment entity. But private security is an employment, it's a professional. Kwa hivyo nataka nitoe onyo kwa wale ambao wanajaribu kusambaratisha ile reform ambayo tulianza katika private security, na tunajua kwamba all over the world kuna private security kule America, kuna private security Ghana, kuna private security South Africa. Lazima kwanza kabla waende kwa media na kuongea mambo ya sheria ambayo huwezi kufanya kazi, wachukue leave from South Africa na nchi zingine za ng'ambo. Sisi kama Bawabu hatuwezi kukubali hiyo proposal ya pale MPs wametoa kule parliament, wanasema ya kwamba lazima eti Bawabu wapitie National Youth Service, na hali tuna act ile ambayo ya 207 inasema ya kwamba clearly who is a private security officer and who is a security guard. So ningependa niambie hao stakeholders na government ikiwa ndani, don't confuse the role ya National Youth Service na private security service katika nchi ya Kenya.